Bila kujua kwamba iswihi. Unajua hata Wakristo wana kauli yake usivunje amri ya sita, na sisi Waislamu tunasema la takabul dhinna, yani usikaribie dhina. Umeona bwana? Kwa hiyo kutokana vijana wengi sana tunatenda dhambi tofauti tofauti. Kuna dhambi zingine zinasameheka, lakini kuna dhambi ambazo inabidi ikipata nafasi ya kuzikataa basi unazikataa. Kama hivi mimi na mimi ndoa ni ibada, nimeamua kutekeleza ndoa ya kumwoa mke wangu hapa. So ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ni uwezo wake, bila mimi nisingeweza.
Bana, hichi ni moja kati ya kitu ambacho ulikuwa unakisubiri kwa muda mrefu sana mkali. Umekitolea ufafanuzi almost miezi mitatu minne. How do you feel leo kitu ulichokuwa unakiwish kimetimia?
Bila feel flambo mpaka nashinda kuongea. Unajua nina sijui nisemaje, yani mpaka nashinda kuongea. Mimi ni mwongeaji mzuri, lakini leo nashinda kuongea kutokana nina furaha iliyopitiliza, nina furaha iliyopitiliza kwa sababu najua sio kila kijana anaweza akafikiria kuoa, kwa sababu watu wengine wanakwambia ndoa ni kitu fulani kigumu au hivi na hivi, lakini ukiamua kufanya maamuzi unafanya. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, huyu ni msichana ambaye tangu first time nimemuona, nimempenda, nikasema kwa sababu nimempenda, wasichana kwa wengi, lakini moyo wangu, nafsi zangu, hisia zangu zimeona ndo mwanamke sahihi ambaye anafaa kuwa mke wangu, na ndio maana nafanya maamuzi ya kumwoa.
Okay, hapo hapo. Pengine kuna watu wanatamani kujua umbali ambao unaishi wewe ni Goba, lakini umbali ambao tumeenda kuolea ni Yombo. Mlikutana wapi nyinyi wawili?
Hamna, kwani kuna sehemu special kusema bwana ili muoane lazima mkutane hapa, yani junction for serious relationship? Hamna, hamna. Kwa hiyo mapenzi yanaweza kukutana kokote. Issa aliniambia mke wake wa kwanza alikutana naye Dubai. Dubai au naye Dubai, to Chicago ile To Chicago.
To Chicago.
Kwa hiyo airport. Kwa hiyo huyu mke wangu kuna sehemu ambapo nilikutana naye ni sehemu sahihi basi Katika mhangaiko wa maisha.
Kwa maisha. Bana, hongera kwanza, tumekuona huko na mwanao Issa Azam. Issa Azam bwana kuonekana onekana mara nyingi inakuwa sio kitu cha nani, kwa sababu ya
Kakaangu akafa afu nikashindwa kumuona. Ngoja niweke chini afu muoji vizuri sawa.
Dada wewe,
Inabidi tukuvumilie kwa sababu ni dada.
dada yetu ana furaha isiyo
Tunakupenda dada yetu.
Eh, kabisa. Mimi nawapenda. Mimi kakaangu akatoka afu muone. Yuko chini. Haya, muoji mpaka muoji tena mpaka mtoke tena.
Sawa, tunaendelea pale pale tulipoishia, si ndio?
Ndugu yangu, wakati nasikia jitu la man. Weka sidi kidogo.
Endelea, si ndio? Bana mkali, hongera kwanza, tumemwona Issa Azam, au sio? Issa amekuwa sio mtu wa kuonekana onekana isipokuwa event na nini, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukimwona kwenye mihangaiko yake ya kutafuta riski za hapa na pale. Ushikaji wako wewe na Issa ulianza lini?
Issa mimi kwanza anajua Issa mimi ni mtu ambaye namkubali sana. Mara nyingi tunawasiliana sana sana. Mimi na Issa ni watu ambao anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuonyesha na ujamaa, kwa sababu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia riziki, kamjalia nyota ya kukubalika na watu. Issa ni miongoni mwa watu ambao yeye sio mwigizaji wala sio mwimbaji wala sio mtangazaji, lakini mtu ambaye ana fan base kubwa yake. Ukichukua simu ukiuliza tu bwana Issa Azam, katika watu 10 basi watu 7 wote wanamjua. Kwa hiyo ni kipaji ambacho au ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu kamjalia, lakini Issa ni mtu ambaye ananikubali sana kwa sababu Issa yuko very humble, Issa yuko very humble, ni mtu ambaye anaishi na watu fresh, hana tofauti na mimi. Mimi pia niko very humble. Kwa hiyo alivyoambia bwana jambo langu naenda kuoa, nimwambia muda mfupi sana, lakini kaitendea haki kwa 100%. Hawezi amini leo kuna misunderstanding zilitokea tukachelewa kwenda kuvaa kanzu Balian, lakini ukafika saa 3 asubuhi. Sisi tumefika pale saa 8, sijui saa ngapi. Kwa ni mtu ambaye kavumilia, lakini kaja alionyesha kwamba kachukia, ni mtu ambaye ananikubali na akiwa na jambo lake lolote ananishirikisha, tunashirikiana. Na hata miongoni mwa watu ambao wakati nataka kufanya maamuzi ya kuoa, nilimwambia bwana, ndugu yangu, mimi nataka kuoa, na kwambia mkali, mimi nina wake zaidi ya wawili na mke zaidi ya mmoja, shehe. Kuoa ni baraka, na ukioa milango ya riziki pia inafunguka, usiogope. Umeona bwana. Kwa hiyo ni rafiki yangu, sio rafiki yangu, sasa hivi ni zaidi ya ndugu, kwa sababu ni mtu ambaye kaacha vitu vyake vyote leo kwa sababu ya kusimamia ndoa yangu. Kama unavyoona bwana sale, yani mimi mpaka mtu anaweza kusema bwana harusi nani? Utofauti mimi na yeye ni kwa sababu mimi nimeshika panga, mtu asimguse mke wangu, yeye katatu hapo hivyo.
Bwana mkali, wewe dini yako ni ya Kiislamu na umeoa Kiislamu kabisa.
Sheria ya dini ya Kiislamu inaruhusu mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja. Hii safari yetu tumeanza, kuna risti fulani utaiongeza au ni hapa hapa kwanza?
Mimi kiukweli sio mwongo. Mimi sawa, mimi hapa imani yangu nasema moyo, sijui kwa nini Issa Azam ana wanawake zaidi ya wawili, lakini mimi ninachoamini moyo unapenda kitu kimoja tu.
Shemeji kachukia.
Hapana, hawezi. Lakini mimi binafsi nasema sijui na sifikiri kuongeza mke wa pili kwa sababu bwana moyo unapenda sehemu, unapenda mara moja. Lakini kidini Issa Azam ana dini sana kuliko mimi. Sasa inaweza kuwa yeye kuna vitu ambavyo kavisoma sana kwenye dini ndio maana sasa bwana wanne yani inawezekana kivi kweli mke wangu sifikiri kuongeza mke wa pili. Sasa mke wangu ni wewe tu.
Au hiyo inatoka moyoni au kwa sababu leo?
Inatoka moyoni bro, Kendrick. Inatoka moyoni anasema hivi dhahiri. Yani sio kama ningekuwa na nia kuongeza mwingine ningesema.
Swala la kuoa mke wa pili au mke wa tatu huwa ni automatic, linakujaga tu. Na swala la kuoa mke nalo huwa linakuja. Ndio maana ukitaka kuoa hakuna mtu yoyote anayekuzuia. Sheria ya dini ni wake wanne, lakini je, unaoaje? Wake hao unawapataje? Je, mke wako wa kwanza yukoje? Kwa sababu unaongeza wake kutokana na mahitaji. Mahitaji yako wewe ambaye wewe muoaji. Kwa hiyo ndugu yetu kijana, na kama kijana kwenu anafahamika ndugu yangu mkali wao, hana baya. Ni rijali kabisa na ana nguvu zake. Ikitokea mke wake atamshawishi mwenyewe kwamba bana, kwa jambo lako la shughuli yako ilivyokuwa kubwa, ongeza mke wa pili.
Sawa bana Issa, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa mkipigwa vita sana. Hasa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wewe ni mtumiaji mzuri pia. Kuna siku ulishawahi kwenda na sijui mke wako wa pili ule wa tatu, ulienda naye kwenye interview kwenye kitu fulani hivi cha media. Baada ya hapo walipigwa sana vita. Issa na waje wake wawili watatu, maisha yake yenyewe bado bado nini, dalali inakuwaje?
Kwanza dalali ni mtu mkubwa sana. Kwa sababu dalali ni mtu ambaye hana mtaji. Ni mtu mkubwa sana. Na huwezi kuwa dalali kama hauna bezi ya watu. Umeona? Kwa hiyo moja ya furaha na burudani ni watu kujua kama ni dalali. Nashukuru sana. Lakini mimi ni brand ambassador wa kampuni kubwa nyingi sana. Moja ya furaha ambayo najua hiyo kuna na kweli ni kwamba swala la kuoa huwa ni automatic. Na mke wa kwanza, wa pili na watatu hawa ni furaha. Lakini furaha ya kuoa wake hawa ili upate furaha kabisa, wote wakae nyumba moja ili upate furaha. Wazee wetu walikuwa wanaoa wake wakae nyumba moja. Sasa watu wanakosea, ukioa wake wengi wakawa mbalimbali ni mtihani kidogo. Sababu mke mkubwa ana roho nzuri, lakini mke mdogo hajui. Mke mdogo ana roho nzuri, mke mkubwa hajui. Raha yake wote wakae nyumba moja, wafahamiane. Na saa ya kula mle mle meza moja. Na siku za zamu wafahamiane. Na mmoja akiwa anaumwa watu wajue anaumwa, ili furaha upe na fulani. Sasa ukiwatia mbalimbali, mfano kama leo una zamu ya mke mkubwa, lakini bahati mbaya mke mkubwa anaumwa.
Mambo ya zamu.
Sasa unakwenda kule kwenye zamu lakini mtu anaumwa. Sasa anakushawishi ongeze mke wa tatu. Umeona? Lakini wakiwa nyumba moja pale, mke mdogo atakusaidia. Kama anaumwa zamu yake, naomba zamu hii uje kwangu, hiyo ijayo utaenda huko akishapona. Kwa raha ya mke na wake ni raha sana. Na ukiwa na wake wengi unakuwa kama vile mfalme, unakuwa gwiji.
Kwa kina watu wanasema uweze kuwatosheleza kwanza kimahitaji na nini?
Kimahitaji ni simple sana. Maisha yetu ya Tanzania yanafahamika. Mchele kilo ni 2000. Unanunua kilo zako 50. Ukinunua unga wako pale kilo zako za kilo 25 unatia ndani. Maharage yako, dagaa ziko aina tatu. Kuna dagaa ya Zanzibar ambayo ina uvimba. Kuna dagaa ya Bukoba, kuna dagaa ya Mwanza. Unaamua dagaa gani? Hivi vyote unanunua unaweka ndani. Ukishaweka ndani simple. Shule sio lazima watu wote wasome kwenye mabasi ya njano. Sawa? Sio lazima wote wasome kwa nini? Basi ya njano. Shule zipo za Mama Samia zipo. Sawa? Shule za Mama Samia ni za mteremko, nauli yako tu. Sawa? Nauli yako na uniform zako. Kwa hiyo hata ukiwa na watoto wengi watasoma, watajitambua. Kikubwa tu malezi ya nyumba ndio muhimu.
Swala la kwenda shule ni swala la kuendea vyeti, ila maisha yenyewe yako mtaani.
Sawa Issa, mimi nataka kujua wakati unafikiria kuongeza mke wa pili, mke wa kwanza ndo alikushauri?
Hakuna mwanamke anayekushauri kuoa, labda awe adidi sana. Wapo wenye bahati hizo, lakini wake wengi sana wana wivu. Sasa ule wivu huo unaisha ukiongeza mke ndani ya miezi na miezi, atanunanuna, lakini atakubali tu. Na moja ya furaha ni ukiwa na wake wawili watatu, ni furaha kubwa sana, kwa sababu na ndugu yangu mmoja sitaki kumtaja Sorry, kwa mmoja sitaki kumtaja, aliongeza mke.
Lukamba.
Alivyoongeza mke, yule mke bahati mbaya nzuri ana riziki. Alivyoingia tu neema zikawa zimefunguka. Yule mke akamnunulia gari mke mkubwa kama zawadi, kwamba nakushukuru sana kumlea na kumtunza mume wetu. Akapewa gari. Baada ya hapo akampa na nyumba mke mkubwa. Sio akamwazima, akampa. Kwa hiyo yule mwanamke mke mkubwa alipata furaha kupata neema ya mke mdogo. Na mke mdogo akasema, ndugu yangu nakushukuru sana, umekubali tuwe kitu kimoja. Kwa sasa usikatae riziki. Ukiona mume anaoa sema alhamdulillah, Allah nifungulie milango, labda mke wa pili ni riziki inakuja, neema inakuja. Huwezi kujua mke wa pili ni uko gani, ana riziki gani, anaongezea nini. Kwa sasa roho mbaya sio nzuri. Na ukiwa na roho mbaya shehe wangu utazeeka haraka. Sasa acha roho mbaya uwe mzuri zaidi. Naam.
Issa, mimi nitarudi kwako.
Okay, Mkali, miongoni mwa washiriki wako karibu sana ni Bwana Harmorapa. Tulitegemea kumuona pia ni miongoni mwa watu ambao pengine kwa matashtiti. Mbona tujamuona Harmorapa?
Hii imetokea emergency ya Harmorapa. Amepata na emergency ya mtana dharura, ndio maana hajakuwepo hapa, lakini yuko Mwanza, of course, yuko Mwanza, lakini hakuna kilichoharibika kwa sababu angekuwepo, na naamini ukumbi anaweza akawepo kwa sababu ananiambia anarudi leo, so kama hajafika kwenye sherehe hii basi naamini inshallah ukumbini atafika.
Mwanza kuhusu watu.
Eti.
Na kuhusu watu tuweke sawa. Dar es Salaam Tanzania ni mji ambao una shughuli nyingi. Huu ni mji wenye pilika pilika nyingi. Na huu mwezi ni mwezi mgumu sana. Huu mwamba sana kwa mwezi huu. Huu ni mwezi wa kodi, mwezi wa ada, mwezi wa shule, mwezi wa kufikiria vitu vingi sana. Sasa yote ambaye hajaja sisi hatujamlaumu. Tunajua hali ilivyo sasa hivi. Utawala huu mtu akija kwako au mtu akuchangia ni neema kubwa sana. Kwa sisi hakuna mtu yote tuliomlaumu. Lakini leo ukumbini tutaona watu wengine watakuja kwa furaha waje, lakini mtu yote ambaye hajaja asihuzunike. Huyu bwana ni mtu wa watu. Sawa, anajitoa sana kwa watu. Wewe ujaja usiumie. Yaani yeye kisha kusamea. Na mimi niko hapa kama msemaji wake mkuu kwa sababu najua Hana mambo mengi.
leo hana mambo mengi.
Alafu leo huyu anamwaza mke wake tu hapa alipo. Najua
Tungetamani pengine watu waone hapo. Ukimsifia mwanamke wako kwa maneno mazuri ya Kiingereza basi shemeji aone ule muhimu kwa uzito.
Kwa Kiingereza.
Jamani tusikie kidogo yai la mkali.
First of all, my wife is very beautiful than any kind of girl in this world. She's so cute. She's genius. She's so pretty. She's wife material. She's portable. She's too young. So my baby, I love you so much.
Sawa, she's genius for her.
For everything, because she's a good advisor to me. She advises good things. So that only it's enough to call her a genius girl. Yeah.
Unasema kweli mgani?
Yeah, of course, absolutely. And she's educated also because this is exclusive. My wife soon she's gonna be a doctor. So she's a genius, of course.
Sawa bana Mkali, kwa kumalizia malizia bana, ndoa nyingi za mastaa zimekuwa hazidumu. Tumekuwa tunaona watu wanaolewa kwa matashtiti, mahelikopta na nini, lakini after few days na nini, few months, few year, watu wana disappear. Tunakuja tunaona through networks na nini, watu wanakuwa na clashiana kwamba au mwanaume hivi, mwanaume yani inakuwaje yani.
Ndio maana ndoa hii hapa ina uhalisia. Hii ndoa haina ufeki bana. Tutoka zetu kule, sawa, tunafika hapo. Sawa, tunafika hapo mke wetu mgongoni mke wetu. Yaani hakuna mambo ya kuedit hapa. Sisi hapa hatuja edit. Na raha ya ndoa muwe mtu ambaye mmeendana naye. Sawa. Kipato chake na mke wake same same. Hakuna mambo sio ya gorofani juu ya chini. Sawa. Tutoka kule tukuja nyumbani hapa fresh.
Anaelewa mchongo mzima wa maisha yetu. Kwa hiyo wamependana, sisi kazi yetu ni kuwaombea dua tu. Mwenyezi Mungu awajalie ndoa hiyo ni ya baraka. Mungu awajalie milango ya riziki ifunguke. Mungu awajalie wapate riziki iliyonyooka. Mungu awajalie wapate kizazi chema. Mungu awajalie husuda, fitna zipakae mbali sana. Mungu awajalie ni watu ambao bora na wawe ni mfano wa watu. Mungu awajalie iwe ni ndoa ambayo ya baraka kubwa. Mungu awajalie awe ni mtu ambaye ifika sehemu nuru yake inawaka. Mungu amjalie, amjalie, amjalie. Mungu awajalie watu wote mliofika hapa. Mungu awajalie mimi na wewe. Mungu awajalie Watanzania wote. Lakini tuchukue fursa hii siku ya leo kuwaombea dua ndugu zetu wa Karume ambao ni wafanyabiashara wameunguliwa, na sisi kama ndugu zao, Mungu awajalie wapate riziki sehemu nyingine. Mungu awajalie kipindi hichi ambacho ni kigumu wapate furaha na wasihuzunike. Allah anasema ukipata mtihani basi sema alhamdulillah, kwa sababu kila unachopewa ni kwa neema yake Allah. Ukihuzunika maana yake unamhukumu Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine hata Dar es Salaam hawajafika, wanatamani tu waje Dar es Salaam. Wewe Allah amekujalia upo Dar es Salaam, sema nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Sasa Issa, swali langu la mwisho kabisa kwangu mimi, afu la kizushizushi. Bana Issa, Mwijaku anasema yeye ndo star pekee ambaye kidogo mwanamke wake ni mzuri na nini. What your comment on that?
Sifa, furaha, utamu, uzuri wa mwanamke anaujua yule mme wake. Kwa hiyo furaha ya mke wa mkali wao anaujua mwenyewe mkali wao. Ndio maana ukiona mmoja anasikia raha anacheka cheka tu kama bwege vile. Anasikia raha.
Leo utaki umbea Issa. Leo Issa
mimi nikiongea mke wangu nasikia raha anacheka cheka tu. Kwa hiyo bwana, tuwajalie vijana wetu hawa walooa wanawake wasiwasheke sana. Ndugu yangu leo ana kisu hichi bwana. Mbona? Unaambiwa shehe, chezea watu wote shehe, ila sio mke wa mtu. Watu wote chezea, sio mke wa mtu. Ndio maana unaweza kununua gari bilioni 7, bilioni 8, lakini ikifika usiku unailaza nje. Mke umeoa 70,000 tu. Hawezi kulala nje.
Big time.
Bora watu wakuue.